Behind ya ukali wa Wema Sepetu kwa sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ukipita, Wema amekuwa akibaruza kweli kweli, amekuwa akichamba watu, amekuwa akizungumza maneno ya kashfa, amekuwa akiposti sana kuhusiana na mambo ya siasa and stuff like that. Na shabiki ukileta ujinga naye anakuchamba kweli kweli. Yani in short yeye ameamua tu jino kwa jino, yani moto kwa moto, yani sio kwamba moto wa ulete mchanga, moto ukiwasha moto naye anawasha moto. So amechachuka sana kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi Wema Isaac Sepetu. Na moja kati ya vitu ambavyo vinadaiwa kwamba vinasababisha jambo hilo ni ujauzito ambao yuko nao, kwa sababu kama unavyojua watu ambao wanakuwa wajawazito kunakuwa na hasira fulani, mtu anakuwa anashindwa kuvumilia, anashindwa kujishikilia. And kwa hiyo Wema sasa hivi inasemekana kwamba ni mjamzito, lakini kama unavyojua yupo nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya mapumziko tokea ile Disemba 9 ambako kulitishiwa maandamano ya amani nchini Tanzania. Kwa hiyo Wema akaona nini mimi nipate miscarriage, huyo akapaa zake South Africa. Kwa hiyo yuko South Africa, sidhani kama amerudi. Kama atakuwa amerudi ni hizi siku mbili, lakini kwa current location ya Wema yuko South Africa na ameenda kwa mapumziko. Lakini pia kuna taarifa zinadai kwamba amegombana pia na mpenzi wake Whozu, kwa hiyo hayuko sawa na mahusiano yake na nini, kama ambavyo alionekana kwenye kibao kata cha Nandy hakuwa close sana na Whozu. Lakini watu wanajiuliza ni kwa nini kama ni mjamzito na hizi picha ambazo zina trend sasa hivi kwamba tumbo limekuwa kubwa na nini, kwa nini kwenye kibao kata cha Nandy alikuwa yuko flat, yani hakuwa anaonyesha dalili zozote za kuwa mjamzito, ingawa pia alikuwa amechoka, lakini sikuona kama ana dalili zozote za ujauzito kwenye kibao kata kile cha Nandy. Kwa hiyo heka heka ndo nyingi, bado tunaendelea kufuatilia umbea huu, maana Wema akiwa na mimba hapa mjini patachafuka. Yani kama ni kweli Wema ana mimba, maana hizi ni tetesi tu kwamba yeye mwenyewe hajathibitisha wala hajaposti chochote kwenye ukurasa wake, lakini wadau wa Mbeya wanadai kwamba Wema ni mjamzito. Lakini kama ni mjamzito itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu amehangaika sana na masuala ya watoto. Kiufupi watu watafurahi sana, ingawa kuna majibizano hapa na pale kwamba oh nini nini, lakini watu wengi watafurahi, hasa Tanzania ni watu ambao wanampenda sana Wema Sepetu. Kwa hiyo una maoni gani kwenye hili? Je, Wema ni kweli ni mjamzito au ni story tu zinatengenezwa ili kuleta attention kwenye mitandao ya kijamii? Mimi naitwa Sponsor, hii ni NTV, tafadhali subscribe.